Kuna maneno ambayo hayatakiwi yatoke kwenye vinywa vyetu. Unajua, most of us tunakuwa distracted na maneno, tunaharibiwa maisha yetu, future zetu, future za watoto wetu, future za biashara zetu, future za huduma, future za career tulizonazo, ndoa, everything vinaharibiwa na kinywa. Sio kinywa cha mtu mwingine, cha kwako. Unajinenea nini? Unajitamkia nini kuanzia asubuhi mpaka usiku? Wewe unajitamkia nini na watu wanakutamkia nini? Hello. Mwambie Bwana, ninakusihi uweke mngojezi, mlinzi. Na mlinzi nani? Roho Mtakatifu akae kwenye malango ya midomo yako. Kinywa chako kisiseme kitu negative, ya kwamba Mungu, nimeamka leo mimi ni mgonjwa, lakini kinywa chako kizuiliwe kusema kwa habari ya ugonjwa, kiseme kwa habari ya uzima. Ya kwamba kinywa chako kizuiliwe kusema kwa habari ya hasara, kiseme faida. Hata kama mazingira unayaona ni magumu, hata kama unaona yani uko jangwani, lakini